الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله.
Mwanazuoni sio yule Ahmad Shauk mwimbaji, anasema kun rajula, kuwa wewe ni mtu fahamu. Na imetumika rajulan kwa maana mtu mwenye akili timamu, awe mke awe mume. Jifahamu kuwa wewe ni mtu. Alivyokuumba Allah subhanahu wa ta'ala sio kumalizika, bimaana hata ukifa sio umemalizika, kuna hesabu inaendelea. Kun rajula. Lakini in atau baadahu, ikiwa utaondoka wakaja watu wengine baada yako, yakuluna, watasema marra, hapa alipita fulani bin fulani, wa hadha al-atharu, na hii ni miongoni mwa athari yake. Sasa ima itakuwa athari mbaya, ima itakuwa athari nzuri. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa athar. Allah subhanahu wa ta'ala ndio ameumba uhai na ndio ameumba mauti, lakini ndio ameshamwandikia mwanadamu yale aliyoyafanya ambayo atakutana nayo akhera, lakini amemwandikia athari zake katika vifua vya watu duniani. Akiondoka watu waanze kuyasema na kuyaangalia yale ambayo aliyoyafanya. Kwa kila mmoja ana wakati anao bado wa kutengeneza ile historia yake baada ya kuondoka nzuri, watu wakuseme vizuri, wakuombee dua. Lakini ukifanya mabaya, hata tukiwakataza watu msimseme fulani kwa mabaya, watu watakusema tu kwa sababu ndiyo athari uliyoiacha duniani. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa tunasikiliza maneno yake, kuyazingatia na kuyaweka katika utekelezaji. Aya ya pili, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Kwa watu wenye akili timamu, huwa zile biashara kuuza au kununua huwa kuwashughulishi wakamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nakumbuka kisa cha Hasan al-Basri. Moja kati ya masiku mwanazuoni mkubwa na mcha Mungu kama huyu alionwa na watu mchana sokoni kweupe saa 8. Anapita anamulika tochi, lakini kabla hajapita na tochi lake alipita akazunguka sana sokoni sehemu zote. Bimaana kwa mjini unaweza kusema alipita sehemu ya kuku, akapita sehemu ya vitunguu, sehemu ya mchele, sehemu ya mboga mboga, sehemu ya mahindi, sehemu ya nini, kote alizunguka, wanamuona watu. Lakini baadaye akarudi tena, anapita sehemu zile zile, amewasha tochi, anazunguka. Watu wakasema shekhe mkubwa, mwanazuoni mwenye busara, mchana sokoni anawasha tochi. Lakini tusiumize sana vichwa kwa kufikiria kitu ambacho mwenyewe tunamuona, tukamuulize. Na yeye alikuwa anafanya makusudi ili watu wamuulize. Wakakusanyika watu wakamsimamia, shekhe, mbona kweupe afu unamulika tochi, kuna nini? Akasema kuna watu niko na watafuta ambao wamesemwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Alafu nimeambiwa sehemu wanaopatikana ni humu sokoni. Watu gani? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Kwa kuna watu ambao wana akili timamu, biashara zile kule kuuza na kununua huwa kuwashughulishi mpaka wakamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hao nilipopita mara ya kwanza sikuwaona, nikapita mara ya pili kwa msaada wa tochi, lakini mpaka hapa mnanisimamisha bado sijafanyaje, sijawaona. Yani kila kona ninapopita nakuta muuzaji anafanya harakati ni namna gani amuibie mnunuzi. Innal imana, hakika imani jinsi ilivyo, la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu thawb, huwa inachakaa kama jinsi ambavyo nguo inavyochakaa ya mmoja wenu. Fasalullah, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala an yujadida al-imana fi qulubikum, azifanye upya, azifanye imani zenu ziwe mpya kila siku katika nyoyo yenu, katika mioyo yenu. Kwa sababu gani, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam? Imani inapokuwa imechakaa, imani inapokuwa imechakaa, lazima huyu mwenye imani iliyochakaa, kama jinsi ambavyo nguo iliyochakaa inavyomwaibisha mtu, na huyu mwenye imani iliyochakaa lazima imfedheheshe. Kwa sababu gani? Atafanya kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza, na wakati huo atakosa Nguvu ya kukatazika na kuliacha lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomkataza, na ameyakosa hayo kwa sababu imani imechakaa. Anafanya lile ambalo Mwenyezi Mungu amemkataza na anaacha kufanya lile ambalo Mwenyezi Mungu amemwamrisha. Mmoja kati ya mashehe zetu hapa mjini aliwahi kuulizwa, kwa nini sasa sisi Waislamu wa sasa tunasikiza mawaidha, tunazingatia, tumenyenyekea sana, wengine hadi wanalia, halafu tukitoka pale kila mmoja anarudi kwenye yale yake ya zamani, hajabadilika chochote? Akasema ni mfano wa nguo iliyochakaa. Nguo iliyochakaa huwaga haiogopi cherehani. Yaani ukishona, ukitoka ukapiga hatua mbili tatu, inafanyaje? Inachanika tena. Nguo iliyochakaa huwaga haiogopi cherehani. Kama kuna mafundi humu hizo kesi wanazo, anashona, baada ya siku mbili inafanyaje? Anarudia, mbona imechanika tena? Akiangalia fundi aliposhona pazuri kabisa, hapajachanika, lakini pembeni tena pamefanyaje? Pamechanika. Ukivaa, ukitoka, imani zetu zisiwe hivyo. Tumuombeni mara kwa mara Allah Subhanahu wa Ta'ala imani zetu azifanye upya. Imani inapokuwa mpya, unakuwa nguvu, una nguvu ya kufanya lile ambalo Allah amekuamrisha kwa wakati ule ule na wakati huo unafanya. Imani inapokuwa mpya safi, lile ambalo Allah amekukataza pale pale alipokukataza unaacha, wakati huo na wakati wote likija unaacha. Tumuombeni Allah tujalie kuwa unasikiliza maneno yake, kuyazingatia na kuweka katika utekelezaji. Tuna swali kimya. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala al-'eida yawma al-jazaa wath-thawab. Nahmaduhu ta'ala ala at-tawfiq lima amarna bihi fi nahari Ramadan min tarki at-ta'ami wash-sharab, wa nashkuruhu azza wa jalla yassara alayna qiyam Ramadan bis-salati at-tarawih wa tilawati al-kitab, wa nas'aluhu al-mazid min fadlihi wa an yaftaha lana min al-khairi kulli bab. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasul sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fattaqullaha ayyuhal muslimun wajaddidu al-imana fi qulubikum wa ahsinu tatwira hayatikum ila ma huwa anfa'u wa afdal, waj'aluha tara'iqa khairin wa nu'ma wa subula hidayatin, wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu, washkuruhu wa la takfuruhu, takunu min as-su'ada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qala ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الحديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب، فاسألوا الله تعالى أن يجادد الإيمان في قلوبكم. كلام الله علام الغيوب. والله تبارك وتعالى يقول: وهو يهتدي المهتدون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام المتقين صلوات ربي وسلامه عليه وبعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بآخر آية من سورة النحل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله مع الذين تقوا والذين هم محسنون. وقال تعالى: Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salati wa ita'i zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fattaqullaha ibadallah watubu ila rabbikum wajaddidu tawbata ilayhi daiman yahsunu amrukum wajadidu asaliba hayatikum litakunu aqraba ila Allah wabadiru ila a'mali alkhairi bilma'rufi wa iyyakum walghuluwa fi ddini fa innahu ahlaka man kana qablakum. Qala ta'ala mukhbira wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rida anil khulafa'ati al-arba'ati al-kiram hummatul Islam al-khalifati Abi Bakr as-Siddiq wa amiri mu'minina sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiri mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa amiri mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعطينا إيمانا كاملا ويقينا ليس بعده كفرا وجاها ومالا وأولادا صالحا. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل توبتنا يا إله الأولين والآخرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وصلى الله على محمد والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه فقال الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla sijasema kitu tumuombe kwanza Mwenyezi Mungu kwa kusema Rabbana zidna ilma warzuqna fahma, ewe Mola wetu turuzuku sisi elimu na uturuzuku ufahamu, tuzidishie elimu na uturuzuku ufahamu. Wa anta khairur raziqin, kwani wewe ndiyo mbora katika wale wanaotoa riziki. Warzuqna fahama nabiyin, tumuombe aturuzuku fahamu za manabii. Wa fasahatal mursalina, na fasaha waliokuwa nayo mitume. Wa ibratal muttaqin, na mazingatio ya wale waliokuwa wakimcha yeye. Ya arhamar rahimin, ewe mwingi wa huruma katika wenye kuhurumia. Ndugu zangu Waislamu, nachukua fursa hii kusema na nyinyi walau kwa muktasar, kabla hatujaenda kukabiliana na majukumu mengine, lakini maneno yangu hayatotoka katika yale aliyotukumbusha imamu. Al-Imamu dhakarana anir rihlataini, mwanzo wa khutba ya imamu ametukumbusha safari mbili. Katika khutba ya imamu dhakarana anir rihlataini, ametukumbusha Safari mbili. Amma rihlata alula, ama safari ya kwanza ametukumbusha ni rihlatu arrujui ila Allah, ni safari ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wa amma rihlata thaniya, safari aliyotuambia imamu ya pili, rihlatul wafiya, ni safari ya kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akatumia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku mtakayorudishwa nyie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taadadatil asbabu wal mautu wahidu, sababu za kurudi ni nyingi na kila mmoja katika sisi ana sababu ya kwenda kwake kwa Allah. Sababu zimekuwa nyingi mno. Wal mautu wahidu, lakini kifo ni kile kile. Sababu ikishaondoka kifo kinabaki ni kile kile kimoja, lakini taaddadati al asbabu, sababu zimekuwa nyingi. Kwa nini sababu zimekuwa nyingi? Lazima tuingie katika mambo ya kitarikhi, tupate mazingatio kwa wale waliotutangulia. Tutapata mfano katika hii wattaqu yauman turjauna ila Allah, kwa mtu mmoja anaitwa Saidi ibn Jubair. Saidi ibn Jubair alikuwa ni katika tabiina. Tukizungumza neno tabiina, kila Muislamu anataka ajue tabiina ni nani. Tabiina ni mtu ambaye amekuja baada ya maswahaba wa Mtume, kwa sababu kizazi na zama alizoishi nazo Mtume, watu waliokuwa wanamzunguka wanaitwa maswahaba. Baada ya hiki kizazi cha maswahaba kuondoka, walifata watu wanaoitwa atabiina. Tunamzungumza Said ibn Jubairi, huyu tabiina huyu ameishi katika maisha ya dhiki akitafutwa na maadui. Ikafikia sehemu anasema, anawaambia watu wake, laqad farartu minhum hatta astahyi min Allahi ta'ala, nimeshawakimbia mno maadui zangu mpaka sasa mimi namuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, sikimbii tena wanikamate na waniue. Taadadatil asbabu, sababu zetu za kuondoka ni nyingi mno. Said ibn Jubairi anatoka, watu wanamuuliza, Saidi, ulikuwa umejificha muda mrefu, unatoka unaenda wapi? Utakufa. Anasema laqad farartu minhum hatta astahyi min Allah, nishawakimbia maadui zangu, namuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuja kukamatwa na maadui huyu tabiina, watu wanalia wengine. Anawauliza, limadha tabkun, mnalia nini nyie? Mnalilia nini? Wanasema nakhsha alaika walima taati ilaiha, si tunaogopa kwa ajili yako na tunajua mambo yanayokwenda kukukuta ni magumu mno. Ndiyo majibu, ndiyo mambo anayoelezwa Said ibn Jubairi. Lakini yeye anawajibu hivi, angalia watu nafsi zao zilizotulia kwa Allah. Anawaambia innahu kana kabla an yakhluqa Allah as-samawati wal ardi, hilo mnaloliogopa lilikuwepo kabla Mungu hajaumba mbingu na ardhi. Thumma qaraa, kisha akawasomea aya, ma asabakum min musiba fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Ma asabakum min musiba, hakuna janga linalokupateni nyie, fil ardhi, katika ardhi, wa naqsin min al amwali wathamarati, majanga ya ardhini ni matunda na mazao kutokupatikana.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna msiba unaokupateni fil ardhi, katika ardhi, wala fi anfusikum, wala katika miili yenu, illa fi kitabi, isipokuwa hayo yako katika lauhil mahfudh, min qabli an yabraaha, kabla Mwenyezi Mungu hajaiumba mitihani. Na wengine wakasema min qabli an nabraaha, kabla Mwenyezi Mungu hajaumba hizo nafsi anazozipa mitihani. Anakamatwa Said ibn Jubairi. Tuko pale taadadatil asbab wal mautu wahid, sababu kila mmoja anayo ya kuondoka katika dunia. Anafikishwa kwa adui yake Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, anaulizwa, unataka nikusamehe wewe? Yeye anajibu, amma al-afwa fa min Allah, sihitaji msamaha kwa mtu, kama msamaha unatoka kwa nani? Anawaambia sitaki msamaha mimi kama msamaha unatoka kwa Allah. Hajjaj bin Yusuf anasema muweni huyo. Said ibn Jubairi anaelekea kibla, anasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Naeleza sura yangu kwa yule ambaye aliyeumba mbingu saba na ardhi, na mimi si katika washirikina. Angalia huyu adui yake, baada ya kuona huyu anaelekea kibla, anasema maneno haya, akawaambia askari wake na watu wake, isrifu wajhahu anil qibla, anajidaia kibla, geuzeni hiyo sura yake isiangalie kibla. Anaangalizwa upande mwingine, anasema walillahi almashriqu walmagharibi, hata mkinigeuzia kwingine, mashariki na magharibi zote za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Adui yake anasema huyu hawezekani, kubuhu ala wajhihi, mlazeni kifudifudi huyu, tuone atasema nini. Napo analazwa kifudifudi, anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na hiyo ardhi ndio tumekuumbeni, na katika hiyo ardhi ndio tutakurudisheni, na katika hiyo ardhi ndio tutakutoeni mara ya mwisho. Imamu ametukumbusha wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku nyie jamani mtakayorudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hujui leo na kesho unakwenda kukumbana na lipi. Sasa hivi wengine wako mochwari, si tunazungumza haya, wako mochwari wanasubiri maziko, na wengine hawako mochwari. Magharibi ya leo hatutokuwa nao. Taadadatil asbabu wal mautu wahidu, sababu ni nyingi lakini kifo ni kile kile. Msome al-Imamu Ali karramallahu wajha. Sayyidina Ali katika mwisho wa maisha yake alipigwa panga lenye sumu. Hujui we utaondokaje? Fanya ucha Mungu. Alipigwa panga lenye sumu. Faduia al-atibau, wakaitwa madaktari bingwa wa kutibu madonda. Mmoja katika daktari bingwa anawaambia, nileteeni nyoa laini, nataka nifanye kipimo. Alifanya kipimo kupitia nyoa laini, akachukua lile nyoya akaliingiza katika jeraha alilopigwa. Wakati analitoa lile nyoya, likatoka na ute mweupe, likatoka na ute mweupe. Akamwambia, ya amiral mu'minina auswi, kwa hali hii amiri almu'minina, toa usia, toa usia lako limekwisha fika kwenye ubongo, huwezi kusurvive. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Maneno aliyoyasema Sayyidina Ali, alizungumza mambo matatu. Alisema mambo matatu. Inni kuntu amsi bi sahibikum, anawaambia jambo la kwanza, mimi jana nilikuwa rafiki yenu nyie, nilikuwa mwenzenu jana. Waliyaum, lakini leo asbahtu ibra, nimekuwa kwenu ni mazingatio, mfano. Someni kwangu, someni, someni yaliyonikuta. Wa ghadan ufariqukum, lakini kesho mie siko na nyie tena. Tuko hapa, wattaqu yauman Turjauna ila Allah, ogopeni siku jamani mtakayorudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa, Imamu katukumbusha, imetumika atfun litarahi, kwamba kaburini mtakaa sana. Hii ndiyo thumma inafanya kazi hapa. Thumma tuwaffa, kisha baada ya nyie kukaa muda mrefu mtatolewa kwa ajili ya kwenda kulipwa. Ogopa siku ya kuondoka. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika surati Al-Qiyama, aliyetuswalisha al-ustadhi ametusomea, kalla idha balaghati taraqi. Taraqi unajua ni nini? Ni hii mishipa ya hewa. Wakati mwingine unaweza ukala chakula ukapaliwa na ukakohoa, chakula kimekosea njia, kimekwenda katika njia ya hewa. Sasa Mwenyezi Mungu anakukumbusha wewe roho itakapofika hapa, waqila man raq, watasema wale waliokuzunguka, nani anafaa kuja kumtibu huyu? Nani anafaa kuja kumfanyia ruqya? Waqila man raq, wataulizana watu, nani atamponya huyu? Wakati watu wanajadili, wewe sasa wadhanna annahu alfiraq, utajua leo mimi hawa wanahangaika, lakini mimi leo naondoka. Waltafati saqu bisaq, hapo ndio utaanza kuhangaika. Unachukua mguu wa kulia unaweka juu ya wa kushoto, unachukua wa kushoto unaweka juu ya mguu wa kulia. Waltafati saqu bisaqi ila rabbika yauma idhinil masaqu, hakuna ujanja kwa Mola wako siku hiyo, ndio unasogezwa, ndio unapelekwa. Lakini unapelekwa hujafanya nini? Fala saddaqa wala swalla, hakutoa sadaka huyo, hakuswali. Walakin kadhaba watawalla, kazi yake ilikuwa ni kupinga na kuondoka. Allahumma salli wa sallim. Tuko wataku yauman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Mungu hawezi kumdhulumu mtu, ametukumbusha Waislamu, anatupenda, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kwenda kwenye msamaha wa Mungu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kwenda kwenye msamaha. Unapouendea msamaha wa Mungu, yajibu alaika an tusri, inatakiwa uende mbio, sio slow. Mungu katumia neno wasari'u, nenda mbio kwenye msamaha. Kwa nini uende mbio? Kwa sababu msamaha unataka mbio. Wa jannatun arduha samawatu wal ardu, kwani pepo ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Uiddati lilmuttaqin, pepo imeandaliwa wacha Mungu na akawataja. We kama huna sifa hizi, we bado. Alladhina yunfiquna fi sarai wadharai. Unataka kumjua mcha Mungu? Mwenyezi Mungu anataja sifa ya kwanza, alladhina yunfiquna, ambao wanatoa fi sarai, wanapokuwa na raha. Hao ni wengi sana wanaotoa wakati wa raha, Ni wengi sana. Lakini sifa ya pili, wadharai, na wanatoa wanapokuwa na madhara. Yani umefiwa alafu mtu anakuja anaomba 50,000 na unampa. Subutu. Unaumwa, una wiki moja umelala, mtu anakuja anaomba 10,000 unampa. Thubutu. Tena mtu akiona anaumwa ndio kinga hiyo. Mtu akiomba unamwambia shekhe, sijatoka na wiki mie, wallahi naumwa sijatoka bado. Yunfiquna fi sarai wa dharai. Msome Sayyidina Ali, baada ya kukatwa panga, yule aliyemkata panga kakamatwa, anawauliza watoto wake, hal qaddamtum ila asirikum ta'ama, yule mliyemkamata mmeshampa chakula kala? Niambie wewe, mtu kakudhuru halafu una daraja ya kuuliza huyo aliyenidhuru, hal qaddamtum ila asirikum ta'am, mmempa nyie mateka wenu chakula nyie? Yunfiquna fi sarai wa dharai, anakuonyesha huyu, mimi ninatoa ninapokuwa na raha na ninatoa ninapokuwa nimedhuriwa. Sifa mbili hizo. Ya tatu, walkadhimina alghaidh, wenye kuzuia nini? Hasira. Hasira huwa haiepukwi ila inazuiwa.
Walkadhimina alghaidh, wanazuia hasira. Walafina anin nas, halafu wanawasamehe watu. Wangapi leo tumeswali Eid, tumemaliza Ramadhani, tunanongwa tena. Watu wanasema kabisa, mimi nifunge nisifunge, mimi na fulani. Wako wapi walafina anin nas? Wallahu yuhibbul muhsinin. Mungu anafunga hii aya, anasema anawapenda wema. Halafu akaendelea, walladhina idha faalu fahisha, wacha Mungu anasema ni wale ambao wanapofanya mabaya, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao, dhakarullah, sifa nyingine hiyo, humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Dhakarullah, humkumbuka Mungu, sifa hiyo. Kisha wakishakumbuka wanafanyaje? Wastaghfaru lidhunubihim, wanaleta istighfari ya madhambi yao. Kisha Mungu anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Watu wa lugha wanasema imekuja man ni nakira hiyo wanafi, hakuna yoyote anayesamehe dhambi ila nani? Anakira tu wanafi, hakuna yoyote. Alhamdulillah, jazakallahu khair. Hakuna yoyote anayesamehe dhambi ila Allah. Kisha wacha Mungu sifa yao ni nini? Walam yusirru ila ma faalu wa hum ya'lamun, hawaendelei na yale walioyafanya hali ya kuwa wanajua ni makosa. Kama we sifa hizi huna, baba, pambana, pambana. Shekhe, umri wetu wenyewe huu mdogo, fanya mahesabu. Kama una miaka 40, 20 ulikuwa unalala usiku, si unaipasua ile miaka, si ndio hivyo? Siku ina masaa 24, kuna ya usiku ya mchana. Ukiipasua katikati hiyo miaka 40, wewe una 20 tu na 20 tu ndio umeishi. Changanya na miaka yako ya kukosa kazi, weka umo. Changanya na miaka ya kupelekwa polisi, weka umo. Weka na miaka ya kuumwa, ingiza. Weka miaka ya kufiwa, weka umo. Weka na ile miaka ya kuachwa na mke au kuachwa na mume, ingiza umo. Utakuta miaka yako labda uliishi salama miaka 3 4. Unachojidaia nini? Nitatoa kisa kimoja halafu nafunga maneno yangu. Kisa hiki, kuna mfalme mmoja, yeye aliwaambia watu, kesho mimi na hamu ya kunywa maziwa. Kesho na hamu. Jamani, tuwe pamoja, mzee anaenda uani tu, si unajua tena waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi. Mfalme anatangaza, anawaambia mimi kesho, alhamdulillah, jazakallahu khair. Anawaambia mimi kesho na hamu ya kunywa maziwa, nataka kila mfugaji aniletee lita moja ya maziwa. Akaweka chungu kikubwa pale mbele, halafu yeye akaingia kulala. Fatafakara wahidun minhum law sirtu ma'a alma'i faman ya'rifuni, hivi mimi nikipeleka maji nani atanijua? Si tunaelewana vizuri? Mimi nikipeleka maji nani atajua? Mfugaji wa kwanza huyo. Kumbe huyu anawaza hili na mwingine naye anawaza hivyo hivyo. Mimi nikipeleka maji nani atajua? Hivi zikaingia lita 50 za maziwa, halafu lita yangu moja mia maji nitajulikana? Na wa pili akawaza hivyo hivyo. Mambo yamekwenda, na watatu naye akawaza hivyo hivyo. Wakajikuta wafugaji 20 wote wamewaza kupeleka maji. Si tunaelewana? Wote wafugaji 20 wamewaza kupeleka maji. Mfalme asubuhi anakuja kuangalia mtungi wake. Maji matupu shekhe. Maji. Kwa nini mimi ninatoa mfano huu? Sisi Waislamu huwa tuna mtindo wa kutegeana atafanya fulani. Sisi tunaelewana? Tuna mtindo wa kutegea kwamba hilo atafanya. Sasa yule fulani hafanyi, tunategea na fulani atafanya naye hafanyi, na fulani atafanya naye hafanyi. Matokeo yake mwisho tunakuta hatufanyi. Acha kabisa jambo la atafanya fulani. Wengi wameharibikiwa na mambo, nilijua fulani yupo. Yaani mtu anaondoka kwenye biashara yake anajua tu fulani yupo. Alafu akikuta anakuta kapigwa simu. Wewe uliondokaje? Nilijua fulani yupo.
Sasa tunafunga maneno yetu haya kwa ajili ya sadaka. Watu wa kamera, basi mtanisamehe kipande hiki tunabaki nacho sisi watu wa msikitini.